Samsoni aliyekuwa shujaa wa kung'oa mageti ya vyuma na kuyatupa mlimani, mageti ambayo hakuna mtu anaweza kuyashusha tena. Sasa anasaga ngano katika gereza. Vijana wengi ambao walitoka nje ya reli ya kusudi la Mungu sasa wanatumikishwa na shetani katika mambo mbalimbali. Wengine wanatumikishwa kwenye uasherati. Kuna vijana hapa ni waasherati. Kama matobo yangekuwa yanaonekana, mwili mzima ni wavu kwa sababu ya uasherati. Wako wadada hapa ni waasherati. Wako vijana wa kiume ni waasherati. Wananuka uasherati kwa sababu walishatoka nje ya reli, sasa wamekuwa ni watumwa, wamekuwa wana vifungo. Kama Samsoni alivyokuwa amefungwa kule gerezani, anasaga ngano, anatumikishwa kwa kusaga ngano. Wako vijana ambao wanatumikishwa kwenye uasherati. Wako vijana ambao wanatumikishwa kwenye kujichua. Wako nje ya reli. Ni kujichua kila siku, kujichua, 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 kujichua. Wamama wanalalamika sabuni za vyombo hazionekani. Jamani, ile ni sabuni ilikuwa hapa jamani. Hizi nguo nataka nifue, sabuni iko wapi? Geoffrey, sabuni iko wapi? Mimi sijaona mama. Mbona kama mfukoni kuna kitu, hii nini? Hii sio sabuni. Inakutwa mfukoni kwa Geoffrey. Ilikuwa inaenda kupigishwa kazi. Kifungo. Wako vijana wamefungwa kwenye eneo hilo. Wako vijana wanatembea na vifungo vya picha za ngono. Hata hapa nimwambie atoe simu yake hivi. Ma password. Kila mahali, huku kuna password, huku kuna password, huku kuna password, huku kuna password. Kaficha pornography. Kaficha clips za ngono. Halali bila kuangalia clips ya ngono. Halali bila kujichua. Ule ni ufungwa. Hicho ni kifungo. Uko Gaza. Wewe pia uko Gaza. Unatumikishwa kwa sababu umetoka nje ya reli. Na utumwa huo utaendelea mpaka ukioa. Madhara ya pornography, madhara ya kujichua hayataishia kwenye ujana. Mwingine anasema, unajua mimi najichua tu nikishaoa. Hamna. Kwa taarifa yako ngoja nikwambie, kama unajichua kwenye ujana, ukioa utajichua zaidi kuliko ulivyokuwa unajichua wakati wa ujana. Kwa kama ni kuacha, unaacha sasa, sio kule leo. Wengine pombe, bangi, dawa ya kulevya. Wengine mpaka kanisani, lakini wanakula msuba. Wanapiga msuba ndo wanakuja church. Wengine wanapiga vyombo. Ukitaka solo likolee, linaanzia na msuba kwanza, ndo anakuja kanisani. Hicho ni kifungo. Mimi siku moja nilishawahi kumwajiri kijana. Kijana ni wa bangi. Tena nilikuwa kwenye mkutano wa wachungaji, nikawaambia wachungaji wenzangu, jamani, natafuta kijana wa kunisaidia kazi za ofisini pale VHM makomando, lakini awe komando komando. Mchungaji mmoja akasema, mimi ninaye na kijana wangu mmoja, utampenda. Yaani kijana amejaa roho, akisimama kuongea unaona roho anashuka. Akamleta nikamwajiri, akawa nafanya naye kazi. Nazunguka naye mpaka mikoani, hizi semina semina nini. Ananiendesha, anashuti, anafanya nini, fanya kazi mbalimbali. Lakini kumbe anapiga msuba. Sasa ilikuwa tukifanya ibada pale ofisini, siku ukimpangia yeye kuhubiri, anashuka neno, unasema kweli hapa kuna mwinjilisti. Tukienda naye yani jamaa amechangamka, yuko vizuri. Sasa siku moja watu wakawa wanashangaa, tukienda mission asubuhi, wakati wengine wanaingia kwenye maombi, ananyata, anatoka kwenye maombi, anaingia machakani. Kila siku anaenda chakani. Kwa nini wanaenda kuombeaga kwenye kichaka?
Watu wakawa wanajiuliza swali, hawapati jibu. Basi nikaishia tu swali. Hakuna aliyekuwa anawaza kwamba huyu anapiga msuba. Na huyu ni Mpentekoste. Lakini kumbe ni mfungwa, anatembea na kifungo. Siku moja tukaenda Mbeya kwenye kongamano kubwa. Sijui kongamano la vijana, sijui kongamano la nini. Tuko hotelini. Yeye nimemweka chumba kimoja na mwenzake, dereva mwenzake, madereva walikuwa wawili. Sasa huyu mwenzake kila asubuhi anasema ikifika saa 10, 11 anatoka. Sasa mimi nikawa nimemtilia mashaka, huyu anaendaga wapi? Siku moja alivyotoka akamnyatia. Anaenda na jamaa anajificha, anaenda jamaa anajificha. Mpaka akamuona amejichokomeza mahali, afu akaanza kusikia harufu ya bangi. Akasema, yani kweli, ina maana ni kweli yule anavuta bangi. Alipoona sikia moshi unatokea pale. Akumwambia kitu, akarudi haraka, akajificha. Akaanza kutafuta kwenye mabegi, kusachi, kwa sababu kila siku lazima akavute. Alisachi mabegi yote, hakuiona mahali popote bangi. Kila mahali alikunguta nguo zote, hakuiona bangi. Lakini akasema sitaki, kwa sababu ilikuwa ni semina tumekaa karibu wiki kule. Siku moja katika kupekua akaenda juu ya dari, akapekua kule kona kona, yani kona zote, chini ya godoro, tingisa nyaga, chaga zile, amna. Siku moja akasema haiwezekani, hii bangi imo humu humu. Imo humu. Wakati yeye ameenda tumeingia kwenye ukumbi, yeye anarudi chumbani kwenda kusearch. Siku moja Roho Mtakatifu akamuona, na yeye vijana pia alikuwa muombaji, akamwomba Mungu, Roho Mtakatifu akamuongoza, ingia chooni, ambako alisa search kote hamna. Akaingia chooni, Roho Mtakatifu akamuongoza kwenye sinki la kuflash choo. Akamwambia inua huo mfuniko. Akainua ule mfuniko wa ile ya kuflash choo. Alipoinua ule mfuniko, kuubeba ule mfuniko, nyuma ya ule mfuniko kwa juu huku zimepigwa sellotape bangi. Pigwa sellotape kuanzia mwanzo, piga sellotape zote zimegundishwa juu ya kifuniko. Kwa hiyo ukinyunua kifuniko huko ndani unaona maji tu, hamna kitu. Kumbe juu ya ule mfuniko zimepigwa sellotape. Bangi, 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 bangi. Sasa kijana alichofanya akazibandua zote. Zote akazitoa na sellotape zake. Akaziweka kwenye mfuko. Akaniletea. Kijana asubuhi kama kawaida, kama kawa, aenda anabandua mmoja akapulize. Alipopiga mkono hivi akaona, hii mbona nyeupe haina kitu. Nani kachukua huo? Akajua tu ni wale wafanyakazi. Akaenda kuwauliza kesho yake, jamani, kulikuwa kuna kitu chochote kule nani mmetoa bafuni? Wao, sasa hatujagusa chochote. Hii imeenda wapi? Na yule kijana alivyonikabidhi zile, nikaambia usimwambie chochote. Kwa hiyo tukafanya huduma, tukamaliza, mimi nikaja na zile bangi nimezibeba. Tukaja tukaendelea na ofisi. Tukaenda safari nyingine. Sikumwambia chochote wala nikamwambia yule kijana usimwambie chochote. Kwa sababu kitu ninachotaka kufanya sitaki kumwaibisha, ila nataka kumsaidia. Nataka kumpa msaada ambao hautaishia kwenye akili, hautaishia kwenye mwili, utaenda mpaka rohoni. Kwa hiyo tukamaliza ile mission, tukaenda mission nyingine, tukaenda naye. Akatafuta misuba mingine akawa anapiga, lakini ile ya kwanza mimi ninayo. Baada ya kama mwezi na hata yeye akawa amejua, akasema kwamba hawa jamaa sio wenyewe waliochukua ile. Kwa sababu kama ngoma amechukua ile, sasa mimi nishaitwa. Baada ya mwezi na kitu, siku moja katika wakati tumefurahi, nikamtoa outing. Nikamwambia twende outing. Leo nataka tukale nyama choma mahali. Kale kitimoto. Kwa hiyo tukaenda wawili tu mimi na yeye. Kafika pale agiza manyama, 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 choma, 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 tukala. Alafu nikaanza kuongelea kama rafiki, sio kama bosi, kama rafiki. Kamuulizia historia ya maisha yake, akawa ananieleza. Nikamleta taratibu taratibu kwa urafiki mpaka nikamleta kwenye 18. Akaniambia, sema kweli mchungaji, kweli mimi navuta bangi. Sikushtuka ile, we.
Nikasema okay, kwani hili tatizo ulianza lini? Akasema kusema ukweli hili tatizo nilianzia toka form 2. Toka nikiwa, na huyu mtu alisoma mpaka form 6. Kwa ina maana form 2, form 3, form 4, form 5, form 6 anapiga bangi. Bangi hii hajaanza leo wala jana. Akaniambia unajua babangu alikuwa mlevi, nikirudi nyumbani ananipiga, nikirudi nyumbani yani ananimistreat, nikawa najiona sina rafiki, mamangu pia ni mkali, kila mtu ananiona tu mimi useless. Mwishowe rafiki yangu mmoja alinishawishi akaniambia, bwana wewe mbona kama una mawazo mawazo, kuna kitu kinaondoaga mawazo, unakuwa yani unasahau shida zote. Kweli, na kweli alikuwa kwenye mawazo makali sana huko shuleni sasa kuhusu wazazi wake. Jaribu hii. Na kweli alipojaribu akajiona ni mtu mwingine. Kwa sababu bangi inachokudanganya ukivuta inakuonyesha dunia yote ni wewe ndio unamiliki. Ndio maana ukikutana na mvuta bangi anajigamba, haogopi, kwa sababu mishipa ya fahamu imeshakuwa stimulated. Haogopi chochote, ametoka kwenye ule wanadamu wa kawaida, anakwenda kwenye anaishi kwa influence ya bangi. Kijana akaona kuna utofauti, akaendelea, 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 akanasia hapo. Kwa nikamwambia sasa nitakusaidiaje mtu kama wewe ambaye unafanya kazi kwenye kampuni, kwenye shirika au huduma ya Kikristo, unanishauri nikusaidiaje? Akaniambia, mchungaji, kusema ukweli hapa inabidi tu nitimue. Kweli kabisa, akaniambia mwenyewe, siwezi kufanya kazi ya Mungu kwenye mazingira haya, na kwa sababu umeshajua tatizo langu, naomba tu kwanza unisaidie jinsi ya kutoka kwenye hii, kwa sababu natamani nitoke lakini siwezi. Nisaidie nitoke. Lakini pili, sitaendelea kukaa kwenye kazi sababu nitachafua huduma. Tunaenda mission, mimi navutaga mpaka kwenye mission. Akawa ananiambia siku ukiniambia utahubiri kwenye ibada ya staff, naanzia huko kwanza. Kwa ile nguvu nayoitumiaga pale sio ya Holy Spirit, sio ya Roho Mtakatifu, ni msuba ule. Akasema ndio maana unachangamkaga sana. Akasema hey, lazima nipige kwanza hii. Hicho ni kifungo. Na hata hapa napozungumza wako watu wana vifungo hivyo. Kuna mtu hapa anapuliza, sio kule nje, humu humu ndani humu. Kuna mtu naye ni kifungo chake, na Roho wa Mungu ananionyesha kabisa yumo ndani ya nyumba, lakini hiyo imekuwa ni kitu kigumu cha kumtoa, cha kutoka hapo. Kwa hiyo kwanza sitaki kukuaibisha, maana hapa kila kijana anasubia mchungaji, hebu muite tumuone ni nani huyo. Kwanza sitakuita, ila nataka ujue kwamba Mungu kakuona, na Mungu akikuona akasema, ujue Mungu anakupenda, anataka kusaidia. Kwa hiyo nakushauri kwa wakati wako nitafute, nitafute kwa wakati wako, hata usije hapo nje. Maana ukija hapa nje kwa vile sasa naona kwa naongea na mchungaji muda mrefu, naona ndo yule. Hapa nje usije. Nipigie simu, nitumie message, niambie mchungaji, mimi ndio yule kijana nilikuwepo kwenye semina na mimi nasumbuliwa na bangi, nataka kuacha. Kuna wengine wanasumbuliwa na pombe. Anakuja kanisani lakini pombe anakunywa. Akienda kwenye harusi kosa, mate anamdondoka. Akiziona zile bia anaangalia tu hivi na hivi, hakuna mpendwa yoyote, anajichanganya. Na bana, waiter, hebu lete, ongeza. Wengine wanazihamishia kwenye chupa za soda. Beba ile anafunga funga, aenda na mimina kwenye chupa hapo. Akinywa hivi unafikiria anakunywa Sprite au Pepsi, kumbe pombe. Kifungo. Wengine ni ngono. Haijalishi kifungo gani uko nacho, lakini nataka nikwambie tu kwamba uking'ang'ania kwenye hicho kifungo, mwisho wake utaishia kwenye kusaga ngano katika gereza. Mwisho wake utaishia gerezani. Kama sio Segerea na Ukonga, liko gereza la nje ambalo ni utumwa utakao kutumikisha maisha yako na kuharibu future ya maisha yako. Ndio maana leo Mungu amenituma niseme na wewe, urudi kwenye line. Urudi kwenye line. Utulie. Rudi kwa Mungu. Mrudie Mungu. Mungu amelileta neno lake apate kukuponya. Ukiufanya moyo wako kuwa mgumu, maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, yani bila kutarajia. Msiba utakupata ghafla bila toba. Majanga yatakupata ghafla kabla ya kupanga, utajikuta huko kwenye janga, na maandiko yanasema utavunjika shingo ghafla na wala hutapata dawa. Kwa hiyo dawa inatolewa leo. Leo nataka nikuombee, Mungu akuponye, Mungu akutane na wewe, Mungu akusaidie, Mungu akurejeshe. Kama ulikuwa umetokomea mbali, azimia moyoni mwako kwamba Mungu, hii kifungo nataka nikitoke, nisaidie, na ninaweka mkakati wa kuachana nazo. Kama ni picha za ngono, useme hichi kifungo nataka leo naenda kudelete zote, na delete zote. Nikitaka kulala sitakuwa nawaomba marafiki zangu wanitumie klipu za ngono, nitakuwa naomba watumishi wanitumie maandiko. Badala ya kuomba picha za ngono, tuma message kwa Pastor Miti. Pastor Mitimingi, naomba andiko la kunilaza. Sio nani rafiki yangu? Eh bana, una kaklipu kokote yako kakuniliwaza nilale. Unajua naomba klipu ya ngono, omba andiko. Ukiweka azimio moyoni mwako, Mungu atafanya. Mungu atakusaidia. Mungu atabariki future yako. Na hata kama ulishaharibu maisha yako, ulishazaa nje ya ndoa, ulishajichanganya, ulishafanya mambo mbalimbali, neema ya Mungu bado ipo. Ukitambua ulikokosea na kumwambia Mungu nisamee, na tubu, na acha, na kubadilika, maana sasa Mungu atasahau yote na atakutengenezea mwanzo mpya, reli mpya, kusudi jipya, umalize safari yako katika mazingira salama.